Sawa. Na kwa namna ambavyo tumeisikia kwenye lyrics, bado tunazidi kukutaja kama miongoni mwa waandishi bora, kwa sababu muziki katika upande wa uandishi wewe umekuwa ukifanya vizuri, lakini nasikitika kusikia bado kwamba wewe haufanyi biashara ya kumwandikia msanii, kwa sababu soko la uandishi wa muziki kwa maana ya kuandikia wanaohitaji halijarasimishwa kihivyo.
Asante sana.
Hujafikiri pengine wewe urasimishe mwenyewe na uweke utaratibu ambao unaweza kukunufaisha wewe kisanaa?
Mimi nikwambie ukweli tu bro. Sanaa ya uandishi inafanya wasanii waandishi na wasanii wengine ambao kawaida ambao waandiki wanaandikiwa wanagombana. Hiyo yani hiyo ni ukweli kabisa. Muulize mwandishi yoyote. So nafikiri hakuna hiyo njia ya kufanya kitu kikawa kinaingiza zaidi. Kwa sababu pia unajua sisi Tanzania tuna tatizo la kuona kwamba msanii ndo anatakiwa kuwa kipaumbele. Watu wanasahau kama kuna producer, kuna madirector, kuna waandishi na vitu kama hivyo. Wanampa nafasi kubwa sana msanii. Na ndio maana watu wengi bora wakimbilie sehemu hiyo kuliko kukimbilia kwenye uandishi. Kuna waandishi wengi na watoto wengi wanaandika sana, lakini wanaogopa kuwaandikia wasanii kwa sababu kwanza wa appreciate, lakini cha pili wanawaumiza. Umeelewa? Unajua mtu ku appreciate na kumuumiza mtu, ku appreciate na kuto kumjali, kuto kujali ni vitu viwili tofauti. Ukimappreciate mtu inakuwa ina maana zaidi, na mtu anakuwa na moyo wa kuendelea kufanya na unamjua zaidi mtu ambaye unafanya naye kazi, kwa sababu kiuhalisia kweli inawezekana mziki ukawa labda haukupi hiyo hela, na hiyo sio kweli. Hela watu wanapata. Mfano matuzo anayopewa kuna hela, digital platforms zina hela, shows zina hela, umeelewa? Kwa hiyo sio sawa mtu ukawa unamwandikia mtu then hakupi chochote au faidiki na chochote. Mimi nimeandika ngoma nyingi sana ambazo mpaka leo hivi sijawahi kupata hata shilingi 10. Hata nikitaka kuipata siwezi kuipata. Umeona? Na hakuna sehemu yote naweza nikakimbilia. Hiyo nikwambie tu kweli. Hakuna sehemu yote naweza nikakimbilia.
Oh, yeah.
Yeah, kwa hiyo mimi nachoamini ni kwamba lazima sasa hivi nijitengenezee mimi Jay, nifanye mziki wangu, na kama unavyoona ngoma zangu zinafanya vizuri kwa sababu niliamua kuwekeza kwenye mziki wangu, na kama unavyoona zamani na sasa hivi ni tofauti. Mimi nimeanza mziki 2017 mwishoni, lakini this time unaona Jay kasimama anafanya mziki wake, mnakuja kama hivi tunawakaribisha. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwangu. This time siwezi kumwandikia mtu yeyote, hata awe nani, siwezi, labda kufanya collab na mtu, lakini kumwandikia collab ndo naweza nikakuandikia. Tumefanya collab na kuandikia, umeelewa? Kwa sababu najua ina manufaa kwangu, umeelewa? Lakini si nikuandikie nikusindikize wewe kwenye utajiri, hakuna iko kitu, siwezi.